Maafisa wa Ukraine wamesema leo kuwa wanajeshi wa Urusi wameripua mji wa kaskazini wa Chernihiv licha ya ahadi za awali za Moscow kuwa inapunguza pakubwa baadhi ya shughuli zake za kijeshi nchini Ukraine.
And Russia does literally, they are bragging that they can destroy with nuclear weapons not only
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hakuna sababu ya kuliamini tangazo la Urusi kuwa itapunguza shughuli za kijeshi karibu na mji mkuu Kiev pamoja na mji wa kaskazini wa Chernihiv, ukizingatia kinachoendelea katika maeneo hayo. Mazungumzo ya jana mjini Istanbul, Uturuki, yalitoa matumaini ya kumaliza vita hivyo ambavyo vimewaua maelfu ya watu na kusababisha wa Ukraine milioni 4 kuikimbia nchi. Mazungumzo hayo yalitarajiwa kuendelea leo, lakini pande mbili za mzozo huo ziliamua kurejea makwao kwa ajili ya mashauriano zaidi.
Kaybedeni olmayacağına
Aidha, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliwaambia kuwa maendeleo katika mazungumzo hayo yatafungua njia kwa mkutano mwingine kati ya viongozi wa nchi hizo mbili, Rais Volodymyr
müzakere süreci barışa dair ümitleri yeşertmiş,
Подробнее о творчестве.
Zelensky na Rais Vladimir Putin.
Сегодня пытаются отменить целую тысячелетие.
Wakati huo huo, Erdogan ametoa wito wa kusitishwa kwa vita hivyo.
dünyayı heyecanlandırmıştır. Kesin faydasına olacaktır.